Jamani tunafanyaje? Eh? Mtoto tutampoteza kimasiala masiala hivi hivi. Kobisi. Eh?
Tena tumepewa masaa 3 tu jamani.
Kobisi, sasa usimame kama baba angalau hata mara moja kwenye maisha yako, kwa sababu neno gumu hili.
Tuka hebu niitie Azizi yule kule. Aje hapa.
Hivi dada wewe uko na sisi hapa? Yaani sisi tunajadili kitu cha maana, cha muhimu na cha msingi. Nimwite Azizi wa nini mimi?
Jamani, hata mimi nina jambo la maana. Lengo langu aende akamwambie Chande asikanyage hapa. Maana nyumba yenyewe ishakuwa ina kesi ya kifo ya kuua watu humu ndani. Na tumepewa masaa 3 tu. Sasa atakuja kusombwa mtu jamani hapa. Hatujui baada ya masaa 3 atakuja na jaka jaka gani.
Hivyo dada unajielewa kweli? Sifanyi hiyo kazi, nenda mwenyewe. Siendi kumuita Azizi mimi.
Yaani watu mna vichwa vigumu jamani. Kumbe hili jambo nyinyi mnaliona la kawaida eh? Sio la kawaida hivyo hili.
Hey. Ha? Hivi mnamuona yule jamani? Yule ana kilanga. Ka! Yaani dada mkubwa toka apate ile miguu basi. Tabia yake halisi ndio tunaijua sasa. Yule tabia ya wauni, yani yule ni muuni. Sasa hivi ndo mahaha tena midume tena.
Yaani yule miguu ilikuwa inamkosesha mwendo. Sasa pale sasa hivi yani miguu yake kila kikatu peru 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 peru.
Mungu wangu.
Jamani.
Yaani utu uzima na uuni wapi na wapi?
Yaani mimi namshangaa, sijui hata mwenyewe ajishtuki kwamba aoni kwamba hiki kitu ninachokifanya.
Jamani, uko nyuma huko kakashesha achinja mbuzi huko. Sasa sijui ndo akafala kwa ajili ya kuwavulangiza mapolisi wasije.
Ha? Wewe mkwenda huko.
Wewe na hebu tutokee hapa sisi wewe.
Hivyo una azimu. Ka?